Furahii na mambo inaendelea huku mtandao. Wasanii wabigi wanakaa ni kama mnajifigure out. Hizo ni gani hizo? Wasanii wabigi wanakaa ni kama mnajifigure out. Sasa ati kila mnisa anapiga dancehall. Mwache mbaya mbaya jo, hii si trend. Mwache za kimwere. Kama ulikuwa unapiga trap, kama ulikuwa unapiga drill, kama ulikuwa unapiga hip hop, wewe endelea na doba yako. Sasa si ati kila mtu aanze kulegeza huku kuegemeza huku kichwa. Mwache kukanika nyinyi watoto ni kama mko mnajua kenye mnafanya kwa hii game. Ati sasa inakaa trend ni wave ati tunadandia dancehall. Mwache ujinga bana. Endelea na hizo ni gani eh? Bana. Mtu ameanza kupiga dancehall ndio tunapiga dancehall. Kama ulikuwa unapiga drill so upige drill. Ni nini? Mnaharibu balance, mnaharibu balance. Wameanza kubabaika mapema bana. Hiyo ni kwa.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe if you're new. Ka hujaikuwa hapa manze, kawe ni newcomer, do the honors manze, subscribe. Show your boy some love. Anyway. Najiambianga I don't wanna talk about Toxic Lyrikali. A lot of you pia kwa comments mnaniambianga, hey, this time usibonge talk shit. Yeah, I try. I make videos about other artists too, but nyamzi watchingi. But yeah, I do. Nilikubali I make kinda a few more videos on Toxic Lyrikali than any other artist so far. Kitambo ilikuwa Lil Maina, but Toxic Lyrikali became more popular. So obviously ule msee mwenye ako most popular ndiye atakuwa na make news, ndiye atakuwa na ripotiwa sana, and that's the person who watu watataka ni react mangoma zake kwa comments, and huyo nitazi react. It's just a chain effect. When you're at the top, media nini, ma reaction, kila mtu atakuwa anaongelea everything you do, especially sasa kaa ni mtu mwenye ni kaa Toxic Lyrikali. Huyu jamaa ni clout chaser, like sijaona mse anapenda attention ka huyu jamaa, like wa Z. We thought AJ was an attention whore. Z, hamjaona talk shit. Hamjaona Toxic Lyrikali at his prime. Like wa. So leo nimeamka nikicheki video fulani ya mse fulani, a new channel actually, sijaimcheki YouTube, but nimesubscribe juu amenibamba vile ame break down hiyo story. So apparently Toxic, acha nisimuite talk shit juu nitademonetiziwa. Nimekuwa monetized tu juzi juzi. Right now I'm trying to follow all the rules za YouTube, which by the way tutakuja kuongelea rules za YouTube later on and Toxic, but let's go back to here. So Jango, he just woke up akasikia msanii mbigi, Mr. Right to be specific, Buruklyn, wametoa a dancehall song, and then he started getting insecure. Ameingia IG live hapo, bana, nyi wasanii manze ambambi, anadai kulia hapo, mfanye kitu mlikuwa mnafanya, kwani hamna direction? Si ati mkiniona nafanya dancehall nyi wote mnadai fanya dancehall, hii mnaboronja ufala waganis jo. Trying to shade up some crocodile tears. Actually si crocodile tears, ni real tears, because as we've established, Toxic Lyrikali is a very emotional person. So inaweza kuwa like this thing is really hurting his feelings ya ukweli. The guy thinks that because he's been very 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 successful with dancehall and kuna artists huku nje wenye walikuwa wanapiga drill, hip hop, trap, alafu pia wanapiga dancehall. Haelewi diversity, haelewi mtu anaweza kuwa diverse. Anaona tu niggas wanapiga dancehall just because of him. And yes, maybe it's true, maybe it's not. Maybe the artist was just being diverse, ama inaweza kuwa pia alikaa chini akamcopy akaona enyewe Toxic Lyrikali is getting a lot of success with this dancehall shit, acha pia mi ni change style yangu nipige dancehall. And if that's the case, hapo na sikatai, Toxic ako na point. But Mr. Timothy Omondi, Toxic Lyrikali, but then nilisikia pia Muti the NRG anaitwa Timo. Matimothy, mnadai kututesa 2026, 2025 tulikuwa na Timo, 2026 Timo mwingine. Anyway, I hope Muti the NRG make it. Back to Toxic Lyrikali. Yo bro, kwani wewe ndio ulianzisha dancehall Kenya? Umesahau you stole that style from Mbogi Genje. Mbogi Genje ndio like the first people wenye I can actually say Mi mwenyewe vile nakumbuka, Mbogi Genje ndio walileta dancehall trap to Kenya. At least hao ndio walikuwa wa kwanza mimi kusikia. Si dancehall hizo za Conscience, hizo za nini, anaitwaje huyu jamaa alisainiwa na Drake? What was his name? Popcaan, the double A, Popcaan. Si hizo mariddims zenye zilikuwa zina remixiwa. I'm talking about actual dancehall trap. Skeng, Skillibeng, those are the two ones wenye nawajua. Actually I know more, but hao ndio the two ones wenye wako mainstream. Hadi Vybz siku hizi anapiga ma dancehall trap with his sons. Like siku hizi dancehall trap is a thing, and I hate to break it to you, Toxic Lyrikali, it's not because of you. This thing has been around. Mbogi Genje were doing it. Ukiangalia their most successful songs ni ma dancehall trap. Maybe nini inaitwaje hii yenye walimake na Ngumi Mbwekse ni dancehall. Yeah, hiyo si dancehall trap, hiyo siwezi kataa, hiyo ni riddim. But kuanzia Kidungi nini Kamkoba na ilikuwa gengeton, but a lot of ngoma za Mbogi Genje ni madancehall trap. Saa zingine trap pia, but dancehall trap. And a lot of diverse artists huku nje pia they've wamecheza na dancehall trap. Hata Scar Mkadinali mwenyewe, you all know how I feel about Scar. I think he's a work rapper, he's a work artist, but nampea credit, he's been diverse enough kucheza cheza pia na dancehall trap way before Toxic Lyrikali became famous. So what this nigga is saying about Mr. Right haina any bearing at all, and the nigga should just let it go. But another thing yenye nataka kuongelea about this nigga, which I wanted to make it equal a short video, just kwa nataka ku make another video on Toxic Lyrikali this soon after I just made one about him like 10 days ago. But shida yake man, nani alimwambia boronje sana, itabidi. So this nigga, he got me demonetized. Alienda akanisnitch kwa YouTube, akawaambia mi nambully. Nikaa ule student manzi anaenda hapo kwa prince, hata hajaenda kwa class teacher, ametoka class teacher, ametoka kwa depa, ameingia kwa ofisi ya prince. Ule msee ananibully, ule Mojojojo ananibully sana, kila video zake ananitaja nini nini. And saa unajua ubaya YouTube, there's so many people on YouTube that sometimes hizi automatic cases they just trust the word of the person who's reporting, ama wanatuma machine ya automate. So probably walituma machine ika automate, na hiyo automation ya machine inaangalia all my videos in the channels zenye nimemention Toxic Lyrikali. So ina go to kwa channel yangu, ina type Toxic Lyrikali, they see about 15 videos, they're like, ah, then this guy must be bullying Toxic Lyrikali, and then they demonetized my channel. Sijui nani alicomplain kwa team yake, but somebody from his team complained, nililetewa notification. And you know sir what happened? Nilienda nika review, nika complain. I've been fighting for my channel for so damn long, ini 2 months, almost 3 months manze. Been taking food from my son's plate manze. Utaki little Mojo akule manze. My kids manze, utaki little Mojo and his sister wakule. But anyway, I was able to get my channel back monetized because pia walirealize ni ufala manze, hakuna nini umse anafanya, hakuna guideline umse ana break. I've not been nini, sijamtusi, sija nini any kind of defamation kwake. Everything that I've said about him is either fact that can be proven or opinion which is valid. Na pia opinion ya msee manzee, whether it's valid or invalid, you can't punish somebody for having an opinion. This is a free world manzee, free speech is a thing. Hata kama huku Kenya tunateswa na Kasongo, bado free speech is one thing yenye bado hajaichukua manzee. Free speech nayo tuko nayo. And I'ma say whatever the F I want. Unaweza taka unisnitch YouTube, they've already washaangalia hiyo kesi. Hii ni mara ngapi Toxic ananisnitched? Third, fourth time hivi I can say, but we've beaten the case over and over and over again. At this point ningeambia tu huyo msee ako kwa timu yake, kama unaboeka na mimi nikibanjia msee wako, just don't watch my fucking videos.
Huh? There are a lot of people who talk about Toxic Lyrikali in a positive way and kiss his ass. Unaweza enda watch hao manze, if your artist needs some ass kissing, mpanue mkundu yake, au all the other people wenye wana ass kiss ngoma zake, wakuja hapo stick their lips into that asshole wa kiss. Mimi na I'll be factual manze, mi na I'll tell you the real truth. The nigga ako chini, the nigga ataendelea kwa chini unless we see some actual improvements. And apart from a few songs here and there which I gave them score according to how he actually performed, the nigga ako chini and there's nothing we can do about it but just articulate it. Mina nita articulate, uko chini, uko chini, we ni mkali, we ni mkali. Whether I like you as a person, which I don't, or whether I don't, which I've already said I don't. Now, it's not because of the music, it's because of the nini. Two term. Hata si juu ya kuni snitch. Me, I hate snitches, but I'm not some gangster, manze. He even tried to say, manze, I was ati nilikuwa na mdefame hiyo time nilieka thumbnail ya Toxic Lyrikali na behind a background ya gay flag, ati I was saying he's gay. Bro, it's just a rainbow. It's just a rainbow. We mwenyewe ndio umejijazia. Mimi sijasema wewe ni chichi. Wewe ndio umejijazia. Your words, not mine. So anyway, took that out with YouTube. Now, yeah, I'm back on track. And this just goes to show you how much of a bitch ujamaa is, man. Kitu ndogo ka hiyo anacomplainia Mrright, anataka kulia as if he's the only one that's been doing dancehall. Anataka kunini, hey, mniache dancehall trap ni yangu. It's called dancehall trap, by the way. Dancehall is another genre. But anataka kuihog like ikwe ni yake, yeye ndiye aliileta, it's only him. Any other artist, bora wewe ni Mkenya, hapana, usipige hii ngoma. Mwende mpige gengeton, urban tone, trap, R&B, whatever, hizi kina Sauti Sol nini, muimbe Bahati, lakini msiimbe hizi nini dancehall trap. That's what his mind thinks. And this guy is, as we've already established, he's foolish and full of himself. So pia probably siwezi shtuka kama haoni like what he's saying is wrong, and anaona Mr. Right ndio the bad guy for making a nini, for making a drill song, from making drill songs to a dancehall song. Na bro, si ati jamaa amehamia huko milele. He ain't said nothing like that. He just made a song. Wacha kuwa insecure. Alafu kuna msee kwa kampi yake anasema ati watu wako insecure. You're the one who's insecure, nigga. Your time is almost up. Kubali. Mi ningekuadvise tu endelee kudrop mangoma mingi and don't worry about other artists. Upende usipende, other artists are going to be there. They're going to be release music. They're going to be releasing music and there's nothing you can do about it. The only thing you can control is yourself and your music. So keep on working on yourself and your music and make sure it's better than your competitors' music, because you're not gonna stop them. Hata uende IG live mara ngapi useme, dancehall ni yangu, them niggas ain't gonna stop. Otherwise, nimechoka kuramble about this nigga, man. I'm really tired, man. Music Mojojojo out.